Leo nataka nikwambie hivi, unakosa pesa si kwa sababu ya kingine chochote tu, ni kwa sababu huna imani kwamba unaweza kumiliki pesa. Unakosa utajiri si kwa kingine chochote tu, kwa sababu huna imani kwamba wewe umezaliwa kuwa tajiri. Inawezekana unakataliwa na kila mtu hapa duniani kwa sababu tu huna imani kwamba unaweza kukubalika. Inawezekana unakosa kibali, unakosa mafanikio, milango yako ya kupata inafungwa ni kwa sababu huna imani kwamba milango yako iko wazi na watu wanaweza kukuletea uvumba na manemane. Leo nataka nikwambie hivi kwamba wewe baada ya kuumbwa tu ulipewa utajiri mkubwa, lakini ulikuja ukapotea hapa baada ya kubadili maneno yako, kauli zako na mtazamo wako. Watu waliofanikiwa wameweza kubadili mitazamo yao. Kile kisichowezekana walianza kukiona kinawezekana. Kile kisichofaa walikitengeneza kianze kufaa. Kile kilichowachenga walianza kukivutia, sio kulazimisha kukifata. Unataka utajiri, acha kulazimika kufata, anza kuvutia. Unataka watu sahihi kwenye maisha, acha kuandama, wavutie. Unataka kuwa ni mtu wa thamani, tengeneza neno lako, kauli yako, maneno yako yawe ya kuvutia kitu chochote. Watu waliotajirika ni wale wenye nguvu kwenye ulimi wa kutamka chochote na kikaja. Unataka washawishi watu, tengeneza ujasiri wa kuongea kwa ustadi mbele za watu. Unataka mafanikio, mfanyabiashara mkubwa, tengeneza namna ya kuweza kuwavuta watu kibiashara. Kauli nzuri, maneno mazuri, maneno matamu ya kuweza kumtoa mtu yeyote aliyekata tamaa aweze kuamini kile unachokifanya na amini katika uwezo wako. Uwezo ulionao hautofahamika kama hauna nguvu ya kuwavuta watu kuja kwako na kuandama. Nataka nikwambie hivi, nguvu ulionayo ndani ya ulimi wako inaweza kubadili historia ya maisha yako. Nguvu ulionayo ndani ya ulimi, ndani ya ncha ya ulimi wako inaweza kukubadili. Ulikuwa maskini uwe tajiri, ulikuwa mtu mfupi uwe mrefu, ulikuwa mtu uliyekata tamaa upate nguvu ya kuanza kupambana. Ulikuwa ni mtu ambaye unapata hasara kila wakati, uanze kupata faida. Ulikuwa ni mtu ambaye unaibiwa na wafanyakazi au unaibiwa na watu wenzako au na watu wanavamia biashara na kuharibu, waanze kukutajirisha. Nataka nikwambie hivi kwamba una uwezo wa kupata hazina za gizani, una uwezo wa kubadili historia ya maisha yako, una uwezo wa kuwa mtu bora wa thamani ambaye hajawahi kutokea hapa duniani. Leo ukianza kuamini katika uwezo wako. Watu wengi waliofanikiwa hapa duniani mwanzoni mwao walikuwa ni watu ambao wamechoka, wamekata tamaa, lakini ilifikia hatua wakajiuliza hivi, haya maisha tutaishi nayo mpaka lini? Tutatia huruma mpaka lini? Nitaishi nikiwa mnyonge mpaka lini? Hivi nikibaki na haya maisha ya kutia unyonge, nitazikwa mpaka kaburini nikiwa na ndoto yangu ya kuwa mtu mkuu? Nitazikwa na kaburi. Ukifuatilia watu wengi wanaojuta makaburini ni kwamba wamezikwa na ndoto zao. Na makaburini vitu vilivyozikwa sio pesa nyingi, sio mafanikio mengi, ila ndoto za watu wengi ambao wangeweza kuziweka hapa duniani na kuzifanyia kazi, wangeweza kuwa ni watu wa bora, watu wakuu, watu waliofanikiwa na kustawi na kuwa watu wakuu hapa duniani. Usikubali hata siku moja ndoto yako uje uizike, izikwe, ifie kaburini, isipotee na isifanikiwe. Una uwezo wa kuacha historia ya kudumu hapa duniani. Una uwezo wa kuacha kitu vizazi na vizazi vinavyokuja vijifunze, vithamini na vitambue kwamba wewe uliishi. Usikubali kuishi kama kivuli, kwamba ukishaondoka na kivuli chako kinaondoka. Hapana, unaweza kuacha historia, unaweza kuacha alama, unaweza kufanya kitu ambacho muda mwingine unaona hakiwezekani, lakini leo ukianza kujituma, usiogope, hakika utafanikiwa. Kile unachokiogopa hakiwezi kikakuua na hakiwezi kikakuzuia ukiweza kujisimamia, kubadili jinsi unavyojiona na kuwa na misimamo kwenye maisha. Ni kweli unaweza kustawi, ni kweli unaweza kufanikiwa, ni kweli unaweza kuwa mtu mkuu bora wa thamani. Unaweza. Kwa nini unachoka? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini imefikia hatua unajiona wewe ni mnyonge, mdhaifu, hauwezi? Hakika leo ni siku yako ya kubadili historia ya maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John, naona nguvu ndani yako ya mafanikio. Leo amua kuwasha taa ya mafanikio yako. Asante sana. Be a shining star. Asante.